Vyombo vya habari mpo hapa, najua taarifa hii itafika sehemu mbalimbali. Basi kama tutakuwa tumekosea, vyombo vingine vije vitusaidie kuangalia.
Tumeona kuanzia kule chini mpaka hapa athari ya kimazingira ambayo imeweza kutokea kwenye maeneo haya, na kwa mujibu wa watu wa NEMC wanasema anatakiwa afanye kazi kipindi cha kiangazi, na sasa hivi ni kipindi cha kifuku.
Tumeangalia kwenye mfumo, eneo hili leseni hii haipo katika sehemu ambayo.
Hivi karibuni kumetokea taarifa kutoka kata ya Ifumbo wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, mzozo kati ya wananchi pamoja na mwekezaji wa Kichina ambaye anachimba madini aina ya dhahabu kando ya mto Zira. Wananchi walifanya kumzuia mwekezaji huyo kwa kile walichodai kwamba wao waliambiwa wasichimbe maeneo hayo kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, lakini wakashangazwa kuona mwekezaji huyo anajitokeza pamoja na mitambo huku akichimba na kusababisha uharibifu wa mazingira. Lakini serikali kupitia Wizara ya Madini imetua wilayani Chunya mkoani Mbeya kwa ajili ya jambo hili. Ungana nami.
Zifutwe, zifutwe, tuache mambo mengine yote. Mimi nawakilisha wananchi, nabaki kwenye njia hiyo, nitakavyoonekana nitaonekana hivyo.
Mwekezaji kutoka nchini China ambaye amepewa leseni ya kuchimba madini wilayani Chunya mkoani Mbeya analalamikiwa kutofuata taratibu za uhifadhi wa mazingira kando ya mto Zira eneo la kata ya Ifumbo. Huyu hapa ni afisa mazingira.
Naitwa Ezekiel Magandi, afisa mazingira mwandamizi na mkaguzi wa mazingira kutoka NEMC. Nikizungumzia kwa eneo ambalo tupo hapa, kimsingi ile eneo leseni yake haikuwa katika leseni ambazo zilipata cheti cha tathmini ya athari ya mazingira, kwa sababu kule tulikotoka zilikuwa ni leseni 7 na tumeangalia kwenye mfumo, eneo hili leseni hii haipo katika sehemu ambayo cheti cha mazingira kilitolewa. Lakini ukiangalia kimazingira, tunasema kabla ya uanzishaji wa mradi au utekelezaji wa mradi ifanyike tathmini ya athari ya mazingira. Na tathmini ya athari ya mazingira au EIA inafanyika sehemu ambayo mazingira hayajaguswa. Sasa ukiangalia eneo hili tayari mazingira yameshakuwa disturbed, kwa sababu kama tulivyoelezwa kuna excavator kama 8 ambazo zimefanya kazi na hata ukipaona pameshaguswa, pameshaharibiwa. Kwa hiyo kusema kwamba panafanyika tathmini ya athari ya mazingira kitaalamu inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mwekezaji alichofanya amesajili NEMC tathmini ya ukaguzi wa mazingira, yani environmental audit, ambayo tathmini hiyo mwisho wa siku itakuja kuona madhara ambayo yanaonekana mahali hapa, itasema huu mto tunaouona, kwa sababu tunasema mita 60, mita 60 tunaangalia ile highest watermark na tunaangalia historia pia kwamba maji yakija maji ya kutosha, je, tunakuwa tupo ndani ya mita 60 au tunakuwa tupo nje ya mita 60? Kwa hiyo tathmini ya ukaguzi wa mazingira itatuambia kila kitu na itakuja na impact ambazo zinatokana na shughuli zinazoendelea hapa, lakini pia tunaona hatumii kemikali, lakini pia itakuja na mapendekezo ya namna ya kuzuia uharibifu zaidi usiendelee. Baada ya hapo NEMC tutapeleka wasilisho kwa Mheshimiwa Waziri ambaye ndo ana mandate kisheria kusaini cheti cha mazingira au kuto kusaini cheti cha mazingira.
Kwa upande wake diwani wa kata ya Ifumbo hajataka kupepesa macho na anasema,
Ninamsaidia Mama Samia, na hili litatupunguzia heshima kama chama, heshima kama viongozi. Niendelee kusisitiza Mheshimiwa Waziri, wazo langu ikiwezekana, bila kujali ni mwekezaji wa aina gani wala wananchi wazawa, leseni za mto huu, ili mto huu uendelee kuwa na heshima na kuendelea kututunza, zifutwe, zifutwe, tuache mambo mengine yote. Mimi nawakilisha wananchi, nabaki kwenye njia hiyo, nitakavyoonekana nitaonekana hivyo. Mheshimiwa Waziri, naomba swala hili lichunguzwe, vyombo viendelee kuangalia. Mimi kama mwakilishi wa wananchi siwezi kuwatumia wananchi wangu vibaya, na nitaendelea kupaza sauti kwa namna ninavyoweza, na kuna vitisho vinaendelea vya kwamba kuna watu watapelekwa mahakamani. Tuko tayari kwenda mahakamani kwa sababu ya kuutetea huu mto. Niombe waziri tuchunguze swala hili. Nashukuru sana.
mbunge wa jimbo la Lupa Chunya ni Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka anafichua aibu inayoendelea huku akiwa na ulimi uliookoka.
Maisha ya wananchi wa Ifumbo yanategemea mto Zira.
Ukisema mto Zira unahitaji maisha ya watu wa Ifumbo, lakini tunawahitaji pia wawekezaji, na mwekezaji anayefanya kazi hapa amekidhi matakwa yote ya kisheria na anafanya kazi hapa akiwa na vibali vyote vinavyomwezesha aweze kufanya kazi yake hapa. Lakini pamoja kwamba na hayo tumeona kuanzia kule chini mpaka hapa athari ya kimazingira ambayo imeweza kutokea kwenye maeneo haya, na kwa mujibu wa watu wa NEMC wanasema anatakiwa afanye kazi kipindi cha kiangazi, na sasa hivi ni kipindi cha kifuku. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri, kwa kipindi hiki shughuli zote za hapa kwenye mto huu zisimame, wakati taratibu nyingine zitakuwa zinaendelea za kisheria na hasa ile kesi ambayo iko mahakamani. Lakini jambo la pili, wakati wa sekeseke inaendelea, kuna vyombo vya watu na mali za watu ziweza kukamatwa, hasa pikipiki. Kwa kuwa hizi zilikamatwa na zinajulikana ziko mahakamani, zimesajiliwa, niombe zile ni sehemu ya vidhibiti. Kwa kuwa ni sehemu ya vidhibiti ile pale na zinajulikana, wananchi tuone utaratibu mzuri, warudishiwe mali zao. Lakini wanaporudishiwa mali zao, ile itabakia kuwa sehemu ya vidhibiti wakati kesi inaendelea.
Chama cha Mapinduzi pia kinasisitiza kuwa macho pia yanaanza kuona hata kama hayajui sheria.
Lakini kuna maeneo mengine mbali ya sheria, macho nayo pia yanaona, na kama tunaona hivi, hebu tuende katika nafasi ya uhalisia. Huo mto, mimi ni mwenyeji wa huku. Huu mto kuna miti fulani au majani fulani yanaitwa matete. Hiyo ndio. Hayaonekani kwa sababu ya uharibifu. Tumeona kule, lakini tumekuja hapa. Lakini pamoja na sheria hizo, ndugu zetu wa NEMC watusaidie. Nimesema mita 60. Sasa kule tumeangalia mita 60, sielewi, labda kwa kuwa hatujasomea masuala ya mazingira. Lakini kwa hapa pia napo tunaona bado ni shida. Kwa kifupi tu, rasilimali hii ni ya Watanzania. Inaweza ikasubirishwa mpaka pale ambapo nyenzo sahihi zipatikane ambazo tunaweza tukazitumia kuliko hivi tunavyoona hata kwa macho yetu. Sisi kama viongozi kufika hapa na kuona hivi, na vyombo vya habari mpo hapa, najua taarifa hii itafika sehemu mbalimbali. Basi kama tutakuwa tumekosea, vyombo vingine vije vitusaidie kuangalia.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Zuberi Homera, anasema keki hii kama ni kuliwa basi iliwe na wote.
Lazima tuwe wawazi, kwa sababu kama kuna mashine zilikamatwa kule chini ambazo zilikuwa zinafanya kazi ya uchimbaji, manake mwekezaji amekosea na wananchi wamefanya nini? Wamekosea. Kwa hiyo kama sheria inafuata, inabidi ifuate pande zote mbili, upande wa mwekezaji na upande wa wananchi, ili kwamba hata kama tunazuia, basi tunazuia kwa watu wote wasifanye hizi shughuli hapa. Kama tunaruhusu, basi kama tunaruhusu kwa kufuata taratibu, basi na wananchi nao waelimishwe watumie njia gani ili na wao waweze kunufaika na kipande hiki. Si tumeelewana? Tumeelewana jamani, eh? Kwa hiyo kama tunasema kwamba mwekezaji awepo na wananchi nao tuangalie namna bora ya kufanya nini? Kuwawezesha ili na wao waweze kuona keki hii ambayo imetunzwa tangu uhuru mpaka leo, na wao waweze kunufaika nayo. Lakini kama mwekezaji anatakiwa kuondoka, basi na wananchi wote wanatakiwa wafanye nini? Waondoke. Na tusirudi kimya kimya.
Mheshimiwa Antoni Mavunde ambaye ni waziri wa madini anapekua vifungu vya sheria.
Jambo la kwanza, kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123 kifungu cha 95 na kuendelea mpaka 98, leseni ya madini inaweza kutolewa katika eneo lolote. Sheria ndivyo inavyosema. Leseni ya madini inaweza kutolewa katika sehemu yoyote isipokuwa yako baadhi ya maeneo ambayo yameainishwa ambayo yanahitaji ridhaa kwanza kabla ya yule aliyepewa leseni kuanza kuitekeleza haki yake madini. Ndivyo sheria ambavyo inasema. Kwa nikikupa leseni kwenye shamba la mtu, zile majira nukta zadondokea katika shamba la mtu, Wewe unakuwa una haki madini, lakini unakuwa hauna haki ardhi. Ndivyo sheria inavyosema. Kwa ili uweze kuchimba maana yake lazima uipate ridhaa ya mwenye haki ardhi ndio uanze kuitekeleza haki madini. Ndivyo sheria ambavyo inasema. Sasa katika maeneo yenye vyanzo vya maji ambayo yanasimamiwa chini ya sheria ya mazingira, leseni yoyote itakayotolewa ili ianze kufanya kazi lazima iwe imepata cheti cha mazingira kutoka katika ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, taasisi ya NEMC ambayo inashughulikia masuala ya mazingira. Ndivyo sheria ambavyo inasema. Sasa nimesema haya makusudi kwa sababu Mheshimiwa Diwani ananiambia kwamba ananiomba nifute leseni zote katika mto huu, na mimi nataka nimjibu kwamba siwezi kufuta leseni kwa maombi ya Mheshimiwa Diwani ambao anayasemea hapa, na huku kuna utaratibu wa kisheria ambao upo juu ya namna gani leseni hizi zinatolewa na zinafutwa kwa namna gani. Kifungu cha 63 kinazungumza vizuri kabisa namna ya leseni hizi ni katika mazingira gani waziri anaweza akafuta leseni. Mimi leo nafuta leseni hapa, kesho naingia mahakamani na sina sehemu ya kutokea. Lazima sasa sisi Wizara ya Madini na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, tuongea na Mheshimiwa Waziri, tunatengeneza timu ya pamoja ya kuja kufanya tathmini ya mto Zira na watoe taarifa. Kama taarifa itaniambia kuna athari kubwa za mazingira katika mazingira yale, ndio unaweza kufikia hatua ya kuweza kufuta leseni, sio katika namna nyingine yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuahidi hapa ya kwamba kwa sababu hoja kubwa ya wananchi hapa ni mazingira na lazima tuifanye kazi hii kwa kushirikiana. Tutakwenda kuongea na Mheshimiwa Waziri, tutatengeneza timu ya pamoja ndani ya muda mfupi ujao. Timu ya pamoja itakuja ifanye tathmini ya eneo zima na kuona je, katika hali ambayo inaendelea hapa uchimbaji wa namna hii unaweza ukafanyika pasipo kuleta madhara. Taarifa ile ikisema tofauti, tutachukua hatua, kwa sababu ni taarifa ambayo itaundwa na wataalamu na vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutachukua watu wako na watu wa Chunya pamoja na watu wa Ifumbo wenyewe. Tutatengeneza utaratibu kuwepo pia na sehemu ya uwakilishi kutoka Ifumbo, ili wakati haya yote yanafanyika timu hii iwe inafanya kazi hii kwa uwazi, na taarifa ya mwisho ndio taarifa ambayo sasa itatufanya tuendelee na namna ya kuweza kudhibiti changamoto ambazo zinajitokeza katika eneo hili.
Swali linabaki kwamba je, imewahi kutokea wakulima wakamshinda mfugaji